Walikuja na chama ya Jubilee tukawachagua, lakini juu tukaweka William Ruto kama president yetu. Ninataka ijulikane leo kura ya Isiolo County imeishi kama zone ya ODM, lakini sisi jamii ya Wakristo ndio tulitangulia kusema tunataka asla bila uoga, na hata saa hii hapo hatubaduki. Sisi tuliomba Gavana Guyo na timu ya kina Mumina wakubali sisi ni watu ya Ruto. Sasa mimi ninaomba Kenya yote ijue, kaunti zingine zikiondokea Ruto, mimi niko hapo na tuko hapo kama Isiolo County. Na wajue hiyo siasa wanamuuzia ati wanaenda Wamunyoro, Wamunyoro inaenda na wale watu wana akili. Sisi tuko na akili, tuko kwa serikali. Sisi tunajua William Ruto alituahidi nini na ametufanyia na anazidi kutufanyia. Tuko hapo na hapo hatubanduliwi. Hata wakuje na nini. Ninasikia wanajipanga ati wanakuja na silaha. Wakuja hata na nini unless wanichukulie tu ID. Hiyo ndio shida nitakuwa naye. Lakini kutoka hapo wazoee president wao akiwa William Ruto, wazoee gavana wa Isiolo akiwa Abdi Ibrahim mpaka 2032 bila uoga. Na kama wanajiamini, nimerudia tena, wakuje tu, tunaongojea kama mtihani ya KCPE, hata si ya KICC. Thank you.
Haswa sisi jamii wa Somali, we are second largest community living in Isiolo. And nobody controls our votes. We are independent. Kwa sasa sisi tunaisupport hii regime ambaye gavana wetu ni Abdi Guyo na president wetu ni William Samoei Ruto, na hatubaduki, tunasimama kindete. By the way, we are Somalis. Sisi tuko na hata four wives, kila mmoja ako na watoto 40. Eh? Very soon miracle it is coming. Even 20 after 2032 hiyo kiti wa Somali ndo watakalia, Mungu akisema inshallah. Asanteni sana.
Langu ni katika ile vile watu waliongea jana kusema kwamba wamehama. Wale walitoa hiyo statement ya kusema wamehama. Sisi hatujahama kutoka Isiolo. Hao ni watu wachache wale wamehama na waliohama tayari. Walihama kitambo. Sisi bado tuko kwa serikali ya William Ruto, tuko ndani yake, Gavana Guyo na MP yetu Samal, bado tuko ndani yake. Sisi kama akina mama, si tunataka amani Isiolo, kwa sababu furugu ikikuja, sisi akina mama ndio tunaumia, watoto ndio wanaumia, mashule zinafungwa, watoto wetu hawapiti kwa hizo mabarabara, tunakuwa na threat. Si tunajua kwamba gavana yetu Guyo anapenda amani, na vile hiyo kesi ilikamilika, hiyo impeachment ilikataliwa kwa sababu haikufuatwa process. Si tunaomba Honorable Guyo ashike community yote ya Isiolo pamoja ili tufanye kazi.
I am Mumina Bonaya, County MP Isiolo. That party has been forcing itself on Isiolo people. We don't want to be in UDM. You can't force us to be in UDM. You can't impeach our governor because Isiolo people are not interested to be in UDM. We are in government, we are in UDA, and we will not move an inch. So, if you think an impeachment is a punishment to Isiolo people, we will still not leave UDA and we will not move to a village party. Number three, that made it clear that UDM is heavily involved in this process of impeachment is the fact that they are the ones who took care of our MCAs all those many days that they were out of our county.
Sisi kama jamii wa Borana kutoka Tana River, Isiolo na Marsabit tuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na tutakuwa hapa hadi mwisho. Tuko katika chama cha UDA na hatutoki, tuko ngangari. Kwa mfano, our governor, His Excellency Abdi Ibrahim Hassan, pamoja na leadership wa Isiolo, ikiwa mojao ni County Women Rep Mumina Gollo, Mheshimiwa Samal wa Isiolo North, tukiwa na wa MCAs wetu Na leadership kutoka Marsabit ikiongozwa na Mheshimiwa Raso, Honorable Raso Wasaku, Professor Guyo wa Moyale, Senator Chute wa Marsabit. Then tukienda pande ya Tana River, tuko na former governor Hussein Dado, the county women rep wa Tana River Amina Dika, the senator wa Tana River Danson Mungatana na wengineo wote. Sisi wote kama jamii na viongozi tuko katika serikali ya UDA, na hawa viongozi nimewataja hapa wameshikana, wako kufanya kazi katika ground, na tumesema kwamba the year 2027 sisi wote pamoja na jamii wetu tutakuwa tuna support serikali ya William Samoei Ruto. Katika presa ya jana kuna wale walitaja kwamba kaunti ya Isiolo na Marsabit iko katika Mount Kenya East. Kaunti ya Isiolo na Marsabit iko Upper Eastern. Na Upper Eastern tumeshikana na watu wetu wa Northern Kenya. That is Mandera, Wajir na Garissa. Na tuko na one leader who is ana hold position kubwa katika serikali. That is Adan Barre Duale. Tunashikana na hawa na tuko ndani ya hii serikali. Na kama wenye walikuwa wanasema wanaenda pande ya Wamunyoro, those are individuals, those are political failures. They have never even contested position even ya MCA. And then wanatisha ati rais, ati they give him ultimatum that within 2 weeks watakuwa wanahama. Wanahama kama individuals. The leadership is here. And the leadership of the three counties ni wale ambayo nimewataja hapa. So mimi nataka nihakikishie His Excellency William Ruto that jamii ya Waborana na jamii wale wote wakiongozwa na Governor Guyo, Mheshimiwa Raso na Hussein Dado, because those are the key players in the three counties. Tuko pamoja na yeye. Wale ambaye wanatajataja ni watu ambaye hawajawahi win hata MCA seat. So asidanganywe. Na sisi kama jamii ya Waborana katika the three counties tunafanya kazi na tunaishi vizuri na jamii ambao tunaishi pamoja. Wa Isiolo nimewataja, wa Samburu, wa Turkana, wa Somali, wa Meru na the M37, the minorities. Tuko pamoja and they are well represented there. In Tana River ukienda Hussein Dado, jamii ya Orma, Wardei, Pokomo, sisi wote tuko pamoja.
In Kenya, we have a constitution, and therefore by 2010, we had got the 2010 constitution, hence now devolution, and we have got the various counties. And among the membership included the Garissa County, Mandera County, Wajir, Isiolo included per se. And that is where I'm concerned by those leaders saying that we shall move Isiolo County from the NFD to join the mountain, the east. I think that is unacceptable. It is not constitutional, and it's not even sane by any standard, because the concept of actually bracketing the NFD was basically in terms of linguistics. We share the same language with Isiolo County, shares the same language with all other counties of the NFD. In terms of culture, we do have the same culture. In terms of normally social aspect, the economic aspect, we are pastoralists by nature. By now, those team now purporting, and I'm concerned so much, to now bracket Isiolo County out of NFD to mountain region, I think that is a very wrong denominator. We have been marginalized before, and actually the mountain region is not an area for us to join, despite having some kind of geographical issues. So my concern is, let's not mislead the fabric that was holding us together as the NFD community. Let's not mislead our new generation. That is historical, is there in history books. Let them read it very clear and let them not make to change or talk of an iota of that. Above all, I wish to call upon our governor to put Everything together and for the cohesion and unity of the entire Isiolo County. And thank you very much. And that's my consulting.
Thank you.
Yes, my dear.
Last.